Ninaitwa Abel Parapara, ni afisa maendeleo ya jamii mwandamizi, niko wizarani idara ya maendeleo ya jamii sehemu ya mafunzo, na pale pia ni mratibu wa dawati la mitaala, lakini pia kwa leo nilikuwa nawakilisha mkurugenzi katika kikao hiki, lakini pia ni memba wa timu. Kimsingi zoezi hili linashirikisha wakufunzi wanaotoka katika vyuo vya maendeleo ya jamii na wakufunzi wanaotoka katika vyuo vya maendeleo ya jamii ufundi, lakini na taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru. Zoezi hili linahusisha uandaaji wa zana za utekelezaji wa mitaala, lakini pia na zana za tathmini za mitaala kwa maana ya implementation tools, lakini pia na assessment tools. Lakini hatutoishia hapo tu, tunatarajia katika zoezi hili pia kutengeneza miongozo ya utafiti, lakini pamoja na miongozo ile ya field. Na zoezi hili tumepanga kwamba litafanyika kwa siku 21 na watu watakuwa wanahudhuria kwa clusters tatu. Cluster ya kwanza ndiyo hii ambayo inaanza leo tarehe 18 itaishia tarehe 23, na baada ya hapo itakuja cluster nyingine pia kuendelea na kazi, na mwisho wa siku itamalizia cluster nyingine kwa ajili ya kazi hii hii. Tulichokifanya ni watu kuwagawa katika maeneo yao ya kitaalamu, yani wamesoma nini, ili waje waweze kututengenezea hizi zana za utekelezaji. Kwa nini sasa tunatengeneza? Tumeamua kutengeneza hizi zana za utekelezaji ili ziweze kutusaidia katika utoaji wa mafunzo. Mitaala hii labda kwa ufupi ni kwamba inatumika kutoa mafunzo ya maendeleo ya jamii kwa vyuo ambavyo viko chini ya wizara, lakini na vyuo vingine vya serikali na binafsi ambavyo vinatoa taaluma ya maendeleo ya jamii kwa ngazi ya 4 mpaka ngazi ya 6, kwa maana ya NTA level 4 mpaka NTA level 6 kwa vyuo vyote nchini Tanzania. Kwa hiyo lengo letu tunahitaji kutengeneza wataalamu mahiri wa taaluma ya maendeleo ya jamii ambao wataenda kuwa mawakala wa mabadiliko katika jamii zao. Hivyo tusipokuwa na mwongozo wa utoaji mafunzo, kila mtu anaweza kujiendea na mwisho wa siku lile lengo la utengenezaji wa mitaala hii likakosa maana. Kwa hiyo tukasema ni vyema tukatengeneza miongozo hii ya utekelezaji ili muongoze kila mtu atakaotumia mtaala huu, lakini pia tutatengeneza mwongozo wa tathmini kwa maana assessment plan ambayo sasa itasaidia katika kupima uelewa wa wale wanafunzi. Kwa hiyo tuna harmonize practice ya community development ili sasa kila ambacho kimelengwa kupatikana kupitia mitaala hii kiweze kupatikana.